Tutaweka bidii tu.
Na mtazamaji, katika shughuli nyingi za ufugaji, ng'ombe kwa kawaida hufugwa kwa wingi kutokana na uwezo wake wa kutoa nyama na maziwa. Hata hivyo, kwa ng'ombe aina ya Ankole, pembe zao pia zina thamani kubwa kwa wanaowafuga. Ng'ombe hao wameenziwa sana katika kanda ya Afrika Mashariki kwa pembe zao ambazo ni kubwa na ndefu mno. Mwanahabari wetu Dennis Otieno anatuelezea mengi kwenye makala ya Kilimo Biashara juma hili.
Wakiwa na pembe zao ndefu na nene zinazoweza kukua hadi futi 6 au 8, ng'ombe wa Ankole ni wa kipekee. Ng'ombe hao wanahusishwa na kabila la Banyankole nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni ni mmoja wa wafugaji wakubwa wa ng'ombe hawa. Nchini Kenya, ng'ombe wa Ankole wanapatikana hapa katika hifadhi ya Ol-Pejeta, kaunti ya Laikipia.
Tulianza kukaa na hawa hapa, walitoka kutoka kundi ya Museveni and tunalinda hawa ndio tukuwe na breed ya Ankole hapa Kenya. Tuko na ng'ombe 250.
Nakutana naye Dennis Nakale ambaye amefanya kazi katika hifadhi hii kama mlinzi kwa miaka 5 sasa.
Ankole ni ng'ombe zimeingia kutoka, zilikuja kutoka kitu 205 hapo, grupu ya kwanza iliingia 205. Ankole ni ng'ombe nzuri kwa kufuga, ina urembo wao, maridadi wao. Labda wengine wanauliza ni kwa nini zimefuga pembe kubwa. Hizi pembe ni nyepesi sana kwa Ankole. Si ng'ombe, si pembe mzito kama ya labda ya buffalo.
Ankole kwa ujumla ni ng'ombe wa nyanda za juu, lakini wanaweza kustahimili mazingira magumu na kwa chakula na maji kidogo. Pembe zao ndefu nyeupe zilizopinda zina thamani kubwa mno. Kulingana na Adil Bat ambaye ni mkuu wa kilimo na mifugo katika hifadhi ya Ol-Pejeta, pembe za Ankole zinahitajika sana hasa katika sanaa na ufundi, kiasi kwamba wanavutia pesa nyingi katika baadhi ya masoko.
So commercially hawaleti pesa mzuri kwa nyama ukicompare na breed zingine au maziwa, lakini kwa pembe yao wakichinjwa, pembe inauzwa mpaka 300,000.
Ni ng'ombe nzuri kwa kufuga, ng'ombe hazina mambo mingi, hazina maneno na magonjwa kama hizi za Kenya. Ankole pia hata kwa upande ya kuosha kwa mnanda hazisumbuliwi na kupe kama hizi za Kenya.
Na kwa kuwa wanafugwa katika hifadhi hii iliyoko karibu na wanyamapori, ng'ombe hawa wamo hima kutambua hatari kwa urahisi.
Si ng'ombe ambaye ikiona ipata harufu ya simba safari moja inatoroka. Kwanza kitu ya kwanza wanawasikia wamezisanya mahali moja, wamekusanyika mahali moja na kupiganisha mapembe, hapo utajua simba iko.
Aidha, ng'ombe wa Ankole wanaweza kuishi kati ya miaka 20 hadi 25. Sababu hizi na zingine hufanya ufugaji wa ng'ombe huyu kuwa mradi toshelevu. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.